Mara baada ya ambacho hakikuaminika kuweza kutimia ni kile ambacho kwa kiasi kikubwa kiliweza kufanyika kwa CEO ama aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa kuweza kuhamia upande wa pili wa Young Africans. Fika anafahamu kwamba hawa ni watani wa jadi, yani Simba na Yanga, na alijua atawaumiza mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo amefanya hivyo kwa kile ambacho binafsi sijui sababu ni nini, licha nitatamani pia kupitia pitia baadhi ya sababu, lakini pia iko taarifa kubwa ambayo inatajwa kwamba inaweza ikatokea kuanzia wiki hii mwanzoni mpaka pale mwisho wa wiki, na inaweza kuwa taarifa ya kushtua kama ilivyokuwa kwa Bernard Morrison kuweza kutoka Young Africans kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Chama Clatous ni mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, MVP, lakini pia ni kiungo bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia akiwa ni mchezaji bora wa kombe la FA ama kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Karibu popote pale ulipo. Nimemtaja Chama tu, sijasema chochote, lakini iko taarifa inayosema kwamba mara baada ya kuondoka kwa Senzo inawezekana muda wao wowote usiokuwa na saa wala majira akahamia upande wa pili wa Young Africans, ikiwa ni sehemu ya dili ambalo litakamilishwa na Senzo Mazingisa kama sehemu ya mkakati madhubuti pia kuijenga klabu ya Young Africans ambayo pia imefukuza ama kuondosha wachezaji kadhaa ambao idadi yao imeendelea kufikia 16 kama sio 17 hivi, mara baada ya kuunganisha kina Yonda na kina Juma Abdul Mnyamani, wale 16 wanafikia, na kichwa changu kiko timamu kwenye hilo. Na yote yanayoendelea hivi sasa nadhani kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo vitaendelea kuweza kuwavuruga mashabiki wa timu zote hizi, haswa wale ambao watakuwa wanatamani kuweza kuona mazuri tu yakifanyika upande wao. Kila mtu amejipanga kwa aina yake, kila mtu amejipanga kwa jinsi yake. Ilikuwa ni weekend murua kabisa kwa Simba na Yanga. Nadhani msinifokee wala tusifokeane, tukutane pia moja kwa moja kwenye ufafanuzi ambao nataka nikujuze, na hakikisha kwanza kikubwa haukai bila bando, hauishiwi bando wala simu yako isiishe chaji. Kama vipi wenzangu na mie tuijaze power bank zetu, maana TANESCO hawatabiriki hawa. Hii ni moja ya vitu ambavyo inabidi kuweza kuvifanya kwa kiasi kikubwa. Niseme Clatous Chama amezaliwa Juni 18 mwaka 1991 na miaka 29 kama sijakosea, lakini pia ni Mzambia kwa taifa lake. Ana urefu wa 1.77, lakini pia position anayocheza ni attacking midfielder, unaweza ukamuita kiungo mshambuliaji. Lakini mkataba wake dhidi ya Simba umeandikwa contract expires tarehe 21 mwezi wa 6 2020. Agent wake ni Bro Soccer, lakini current international amba timu yake ambayo anachezea kwa kama timu ya taifa ni Zambia, na hivyo nadhani uone mkataba huo umekamilika. Hakuna sehemu inayothibitisha kwamba Chama ameweza kusaini mkataba. Labda nipitie makabrasha yangu alafu tutazungumza kwa lugha moja. Senzo ameweza kujiunga kwa kiasi kikubwa na Young Africans mara baada ya kuweza kufikia makubaliano tusiyoyajua ni ya kiasi gani, yamelenga nini na yakoje kwa kiasi kikubwa. Unajua wajumbe, wewe lazima ujiulize hilo swali. I love this game kwa sauti ya wadau mbalimbali, pia inaitwa piga ni kupige kwenye eneo la 18 ya mtu mzima, kwenye maguu ya mtu mzima, lakini kazi juu ya kazi, unakabidhi ofisi ukiwa tayari una ofisi. Haya ni moja ya mambo ambayo inabidi ujiulize. Senzo mwenyewe hapo pia na uwezo kujua alikuwa anampigia nani simu mara baada tu ya kujiunga na Young Africans. Alionekana kuwa kwenye mkakati mzito dhidi ya viongozi akiwemo Harry Said, akiwa anasikiliza ama akiwa ameweka loudspeaker akisikiliza ujumbe ama simu fulani ambayo iliingia ikionekana kama kuwa very urgent. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba tayari watu wanauliza sana kuhusu swala la Clatous Chama na Simba. Kabla sijaingia moja kwa moja kwenye hilo, nadhani nidokeze ama nilizunguke kidogo. Chama alipokuwa Lusaka, klabu yake ilimsumbua sana kwenye swala la malipo ama mshahara. Ilifika wakati Chama akagomea kwenda kwenye mazoezi ama mazoezini kwa sababu ya maslahi ya kuwa amekaa vizuri. Simaanishi chochote, lakini baadaye pia viongozi wake wakamuita mara kadhaa pia kuweza kuongea naye, lakini akumbuka alikuwa captain wakati huo na aligoma kuweza kwenda kufanya mazungumzo mengine, na hivyo akafanya maamuzi ya kuweza kuondoka. Chama akafungua ama akaweza kuhakikisha kwamba na achana na dili hilo la huko Zambia na akaamua kuja hapa Tanzania. Alipofika Simba hawakumwamini sana wakati anafika, Hapo awali Chama aliwahi pia kwenda Misri na hakufanya vizuri. Hilo pia liliwapa shaka wekundu wa Msimbazi Simba kipindi hicho kuweza kumwamini sana kutokana na yeye kufeli kufanya vizuri huko ambako alifanikiwa kuweza kwenda, nazungumzia Misri. Lakini Mohamed Dewji akamwambia Chama acheze, akionyesha kiwango dau lake litapanda. Simba wakampa dau dogo tu la dola 35,000 ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania kama zaidi ya milioni 80 hivi kwa mwaka mmoja. Lakini mkataba wake ulipomalizika ama kuweza kufikia mwishoni, kwa mujibu wa akaunti ya Simba tarehe 26 Juni 2019 walitangaza wamemuongezea mkataba wa miaka miwili ambao kwa maana yake ni kwamba atamalizana nao 2021. Lakini vyanzo moja kwa moja ambavyo vinasema kwamba mara baada ya kuongezewa mkataba wa miaka miwili, Chama kwa thamani yake aliyoionyesha alipewa dola 75,000 ambao kwa kiasi kikubwa ni zaidi ya milioni 170 za Kitanzania kwa mara ya pili ya dau la awali. Lakini siku zote unatakiwa kuweza kuheshimu chochote ambacho kinasemwa na watu, sababu ni rahisi kuwa na ushahidi kuwa mhusika kasema. Zipo taarifa na tetesi kutoka upande wa pili ambazo zinasema kwamba Clatous Chama Mwamba wa Lusaka hakusaini mkataba ila alisaini mkataba wa awali, na haya yote inaonekana kayasanua Senzo mara baada ya kutua Young Africans. Na haya ni moja kati ya makabrasha ambayo kwa kiasi kikubwa yanaanza kufunguliwa mapema tu mara baada ya kuongoroka kwa Senzo Mbatha Mazingisa. Nitakujuza tu sababu nyingine, endelea kuwa nami sababu nafahamu mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Kwa maoni ambayo yanaendelea, sidhani kama kwa sababu Chama alishafuatwa na vilabu vya South Africa vyenye dau kubwa, lakini mkataba wa miaka miwili na Simba nadhani unambana zaidi. Watu wa karibu wanasema uamuzi wake wa kusaini mkataba huo wa miaka miwili unamuumiza sana pia, kwani angeweza kupiga pesa nyingi sana kipindi hichi, hasa wakati huu ambao anaitoa tuzo ya mchezaji bora wa VPL, lakini pia anafanikiwa kuwa kiungo bora katika taifa hili, na hivyo pia anafanikiwa kuwa mchezaji bora kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaendelea kuiongeza thamani yake, lakini ndio hivyo tayari ameshakwisha kusign mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba na unamfunga ndani ya miaka hiyo miwili ambayo amefanikiwa kuendelea kusalia ama endelea kubakia hapo. Lakini pia taarifa ambazo zipo na za kuaminika, klabu ya Young Africans tayari imetenga dola 200,000 kwa wachezaji wawili kutoka nchini DR Congo ambao ni zaidi ya milioni 460 za Kitanzania. Tuisila Kisinda wa AS Vita atapewa dola 100,000, lakini pia Mukoko Tonombe atapewa dola 100,000 kutokea AS Vita. Hawa ni wachezaji wawili wanaodaiwa kwamba huenda muda wao wote wakawa hapa nchini Tanzania kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini kwa mujibu nadhani kama mambo yatakwenda sawa siku ya Jumatano ama Alhamis, basi beki huyu wa timu ya taifa ya Kenya Joash Onyango atatua nchini kujiunga na Simba. Joash alizaliwa tarehe 31 Januari mwaka 1993 na ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo katika klabu ya Gor Mahia. Mara baada ya Musa Mohamed kwenda Albania 2018, Onyango alipewa nafasi katika kikosi cha Gor Mahia. Wakati huo pia alikuwa akitokea Western Stima ambako alijiunga nao akitokea shule ya sekondari ya Kakamega. Onyango msimu wake wa 2018 na Gor Mahia alibeba taji la ligi na tuzo kadhaa, mchezaji bora wa mwaka, beki bora wa mwaka. Mzaliwa huyu wa Eldoret alijizolea umaarufu mkubwa wa upachikaji ama kupachikwa pia jina la ukuta wa Berlin akiwa na Gor Mahia, ambaye pia wamenyakua mataji manne ya ligi ya SportPesa mara mbili, walifika fainali ya kombe la shirikisho pia wakati huo nakumbuka kombe la shirikisho la Baranka Africa. Mkataba wake unatamatika mwezi Disemba mwaka huu kwa mujibu wa taarifa za nchini Kenya. Vilabu vya hapo awali ambavyo alishawahi kuvichezea mwaka 2010 na 11 alichezea Western Kenya Sugar, 2011 na 13 alichezea Chemelil Sugar, 2014 na 17 alichezea Western Stima. Haya ni moja ya mambo ambayo yanatajwa zaidi. Inatajwa kwamba amezaliwa mwaka 1993 Joash Onyango, na huenda kati ya Jumatano au Alhamis akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yako mjini. Kwa hiyo kwenye idadi ya wachezaji niliokutajia namaanisha Bernard Morrison ambaye tayari, Ibrahim Mohamed tayari, David Kameta tayari, Jean Vita Gorard bado, Joash Onyango yeye ndio nimekueleza kuhusiana na hivyo. Michael Sarpong yuko nchini kuweza kukamilisha dili lake dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Juma Abdul Mnyamani ni moja ya wachezaji ambao wanaweza pia wakatangazwa muda wao wote kutoka hivi sasa.
Na wekundu wa Msimbazi Simba kama wachezaji waliosajiliwa kama sehemu pia ya wale ambao wamekuja kuongeza nguvu. Tukiachana na hilo, nimekujuza kuhusiana na Clatous Chama, nimekufahamisha kuhusiana na hilo, na huko baadhi ya utaratibu unaochukua nafasi kwamba mara baada ya Senzo Mbatha Mazingisa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans, tayari anaweza kuondoka ama kuweza kuchukua saini za wachezaji kadhaa, kwa sababu yeye ndo anayefahamu baadhi ya mambo. Clatous Magori, former CEO ama aliyekuwa CEO wa klabu hiyo wakati uliopita na aliyempokeza kijiti Senzo Mazingisa, ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika, taasisi haiangushi kwa mwajiri mmoja kung'atuka. Tulikuwa bora kabla na tutakuwa bora zaidi. Mara baada ya huu ndo wakati wa kurejesha slogan yetu ya nguvu moja, isiwasumbue, isiwashtue wala kuwashughulisha. Simba nguvu moja. Mara baada ya hapo napitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huu ndo wakati wa kupitia kwenye peji hii kuliko wakati mwingine wao wowote kuhusiana na swala hili la Clatous Chama. Yeye anasemaje? Anasema kwa hiyo huyu ndio Chama, anahoji Mmebugiman, labda mumsajili chama cha CAF, Chama wenu ndio huyo, yani kwa undezi wenu huyo anaweza kuwaletea Chama. Akaandika pumbavu. Kwenye picha anayeonekana ni Senzo Mbatha Mazingisa akiwa na control mpira, nadhani enzi zake kidogo, wakati anaonesha uzoefu, lakini pia kuweza kushare baadhi ya mambo. Napitia baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali pia. Nando Official anasema tulia, dawa ikuingie, Ndengelesi wewe. Huyu maestro anasema Manara na yumba bwana, hebu tulieni, tunaumia mashabiki. Ashraf Said anasema imekuma, tunafahamu. Oka Martin anasema mkuu, mbona unaonyesha kama umepaniki na sisi mashabiki unatuchanganya, maana nimelala zangu mapema tu. Huyu mwingine anaitwa One Love TZ anasema mbona kama umepaniki bro. Haya ni moja kati ya maswali ya mashabiki mbalimbali kuhusiana na taarifa ya Chama. Kwa lolote, kwa chochote kitakachoendelea kujiri ama kitakachochukua nafasi, kitakuwa kwenye ufiche. Tutakapata ripoti yoyote ile, iwe usiku ama mchana, tutakujuza popote pale ulipo kwa kiasi kikubwa, ili kuweza kufahamu uhalisia au weledi wa chochote kitakachochukua nafasi. Naamini leo patakuwa patamu pia, so padogo.